Mapya yameibuka. Hii ni baada ya Ibraah wa Konde Gang kuonekana kutaka kuleta tena chokochoko na kufufua tena vile ambavyo vilikuwa tayari vimesha kufa. Sasa hapa unaambiwa Ibraah ameonekana kutaka kumgombanisha Rayvanny pamoja na mpenzi wake Fahyma, kwani tunajua Vanny Boy kipindi cha kati mwaka jana aliweza kuwa na magombano ama kutokuwa na maelewano kati ya KA mwenyewe binafsi Vanny Boy pamoja na mpenzi wake Fahyma. Ugomvi na marumbano hayo yalikuwa ni baina ya wao wenyewe binafsi, mambo ambayo hayakuwekwa wazi kwa kipindi hicho, lakini inasemekana ni masuala mazima ya cheating na kutoaminiana kwenye mapenzi. Sasa hii ilipelekea Rayvanny kuweza kuachana na Fahyma kwa muda na kwenda kujishikiza ama kudate na mtoto wa Kajala aka Paula, ambao kwa muda huo alionekana wakienjoy na Vanny Boy alikuwa akimpenda sana na Paula alikuwa akionekanika akimpenda sana Rayvanny, na waliweza hata kushare baadhi ya posti ambazo mpaka leo hii bado zinaishi zikionyesha kwamba hawa watu walikuwa wakipendana kweli. Mbali na hivyo pia Vanny Boy alikuwa hata akilipia baadhi ya gharama za masomo za mtoto Paula Kajala kwa kipindi hicho alipokuwa akisoma nchi jirani huko. Sasa unaambiwa Vanny Boy Rayvanny siku ya leo ameweza kushangazwa baada ya kuamka tu na kukutana na posti ya Ibraah Konde Gang akimposti Fahyma na kuweza kuandika mambo mengi sana kumsifia, lakini pia na hata mambo mengi sana ambayo waliyapitia, kwa sababu Ibraah kwa kipindi hicho wakati Rayvanny kama nilivyokuambia recently alipokuwa akidate na Paula, yeye za alienda kudate, yani inasemekana kwamba Ibraah alikuwa akidate na Fahyma, japokuwa hapakuwa na uhalisia ama hapakuwa na uhakika wa asilimia zote, lakini kwa wambea wa Instagram walikuwa wakithibitisha kwamba Ibraah kwa kipindi hicho alikuwa akidate na Fahyma. Sasa Fahyma yeye kwa upande wake sasa, baada ya kuona posti hii ya Ibraah alionekanika kutosema chochote, alikaa tu kimya, yani mpaka saa hizi hakuna mrejesho wote kutoka kwa Fahyma mwenyewe. Lakini Vanny Boy ameonekanika akireact na kukasirika na kutupa maneno machafu, lakini pia hata kuingia Insta live kuweza kumsema vibaya Ibraah wa Konde Gang, na kitendo hichi kimekuwa kama utata kwenye mitandao ya kijamii baina ya mashabiki mbalimbali wa timu Rayvanny ama Next Level Music pamoja na timu Konde Gang. Sasa kama tunavyojua mashabiki bwana huaga kila mmoja anavutia kwake na kutetea upande wake. Sasa kwa upande wa mashabiki wa Rayvanny tumeona wakikasirishwa ama kukasirika kwa hichi ambacho kimeonekana Ibraah kukifanya kwa Rayvanny, kutaka kuwasababishia Rayvanny na Fahyma waweze kuachana, kwa sababu Fahyma sasa hivi tunajua ni mjamzito. Hivyo basi mambo yakiendelea kama hivi na kuwa si vyema mtu wakati yupo kwenye kipindi cha kukaribia kujifungua alafu matatizo yakawa mengi. Sasa comment ni nyingi sana za wadau, lakini ushauri pia umekuwa ni mwingi sana. Wewe binafsi pia unaweza ukadondosha comment yako hapa chini kupitia upande wa comment, lakini pia usisahau ku like, kushare na kusubscribe ili usipitwe na habari kama hizi kila siku.